Kuwa zina viwango ambavyo vinatakiwa. Kwa mfano zile ambazo juzi tunasikia mlikwenda Dar es Salaam, mimi nilikuwa ninatoa permission ya kuzipeleka kule. Mnazionaje kwamba mnajivunia kwamba mnaweza kucompete kule au mnahisi bado ni changamoto kutokana na maelezo ambayo ulioeleza na kwamba labda zinaweza zikarudi na viwango ambavyo vimetakiwa?
Nadhani watu mwanzo walifanya na zikaja zawadi wakakomplete na watu wale kule, basi tunaamini pia njia ilifunguka na sisi wenyewe kwa tunapita njia ambazo wamepita wao, na kama tunapita njia walizopita wao, na sisi tunazidisha mambo makubwa zaidi.
Wow.
Mimi sijawahi kushuti na mataa kama hii.
Ndio kwamba sasa zile unashoot vipi? Ndio mchana unakwenda tu mitaani.
Sisi zile sana ukuta sini za nje
Kwa unategemea
tunakimbia, yani tunategemea rehema za Mungu, lakini humu rehema za Mungu na nguvu zako. Sijui umenifahamu?
Sana sana.
Maanake humu kama huna hii ushuti, utakuwa unashuti mchezo wa mazimu.
Nakufahamu vizuri.
Hu, hu, hu.
Kwa wewe ni mara yako ya kwanza leo
Hii ni mara yangu ya kwanza kushuti nakiwa na light, full light maana yake ambazo zinatakikana katika set ya filamu. Yaani kwa ndani kidogo.
kuna kitu kimoja sasa. Zanzibar sasa hivi nyinyi mnatengeza filamu mko wengi. Na mimi naziona filamu zenu, nazipenda na imani yangu pia ni zisifu zinakuwa ziko nzuri kweli.
Sawa sawa.
Tena kupeni hongera, lakini mnafikiria vipi yani kupitia chama chenu cha filamu kuweza kukushana nguvu ya pamoja, mfano wewe, Mudi, Steve, Biubwa, kuna wale wenzetu kule Matemwe, kuna wale wa Kijibwe mtu kule la kati wanajitaja, nimewasahau jina wote. Kuna hawa sasa hivi KVZ nao wanatengeza filamu ambazo tamthilia ambazo zinaruka ZBC. Kuweka nguvu ya pamoja maana yake mkaweza kutengeneza lese kama ni tamthilia ikaenda pengine miezi mitatu minne, zile ndefu zile ambazo jamii ikafaidika na kazi zenu yani. Kwa sababu si tusitengeze tu tamthilia au filamu za kibiashara kama ambavyo naoneni kila mmoja sasa mnaangalia, lakini zile ambazo kweli zitakwenda kubadilisha mwelekeo wa kijamii, aidha katika maono yenu au pengine mitazamo ya kijamii au mitazamo ya viongozi kama serikali kwa ujumla. Mshajaribu mnafikiria jambo kama hilo au bado kila mmoja Mayugwa Mayugwa, Mudi Mudi, Steve Steve, kila mtu kivyake vyake?
Sasa hivi katika tukienda kwenye chama, tukitoa sasa Mayugwa Filamu, tukiingia kwenye chama, mipango hiyo ipo. Kwa sababu nafikiri soon tutakuwa tuna kikao cha ma producers na ma director wa filamu.
Wa filamu.
Lengo letu ni kuwaweka pamoja na wale producers na wasanii japo wawili wawili, wabadilishane idea nini wanataka ili tasnia ikue Zanzibar. Sababu wenzetu kule wanakaa na watu, ndio maana unakuta watu wanachukua bajeti za milioni 50, wanakuja Zanzibar wanafanya movie wanaondoka.
Wanaondoka.
Hata unaona watu wanachukua bajeti ya milioni 20, milioni 10, wanakuja wanafanya show wanaondoka. Kwa sisi imekuwa kama ni watu wanakuja kuchota maji na sisi na kiu tunayo, tunabaki tu maji yale ningeyapata wakati koo inakauka.
Tupo na nyie mpo na kiu mnayo. Wakati koo inakauka.
Kwa hiyo unakuja tunazeeka, alafu ndio tunakuja tumika tu, oya njoo legend. Kwa sababu legend unatakiwa uwe na vyako.
Kwa faida ya jamii na serikali. Tuna chama cha filamu na sasa hivi tunaelekea kuunda shirikisho. Hii kimtazamo sisi kama watendaji wa serikali tunaelekea kuendelea kuwaunga mkono na kuwashika mkono wasanii Zanzibar. Kadri mtakapokuwa mnajiwezesha ndivyo ambao serikali nayo inajipanga kuwasupport, yani kwenda na nyinyi. Sasa nyinyi kwa sasa mna chama lakini pia mna shirikisho. Unahisi ni kwamba sasa ni kweli uwepo wa shirikisho, uwepo wa vyama vyenu unaenda kuifanya sanaa ama wasanii waweze kujitegemea na kujiendesha wao wenyewe bila ya kuwa na utegemezi mkubwa sana maana yake wa serikali?
Sasa imani yangu mimi, shirikisho linaenda kufungua njia, kwa sababu shirikisho kwanza ni mwamvuli, ila tusiwe na imani kwamba shirikisho litakupa fedha. Shirikisho linaenda kufungua milango ya fedha. Wanaweza wakanitetea wakanifungulia milango baada ya mimi kufanya hizi kazi zangu. Kwa hiyo na shirikisho, imani yangu linaenda kuwa hivyo hivyo, na shirikisho ndio litakuwa kubwa zaidi. Kwa sababu shirikisho litakuwa na nguvu, sababu shirikisho pia linafika kwa viongozi wakubwa. Chama nguvu yake inaishia tu kwa mrajisi, haliwezi kwenda kuhoji kwa waziri wala nani.
Lakini shirikisho
Lakini shirikisho linafika mpaka kwa rais, kwa Sababu ni vyama vingi vimeungana pale, ndio maana shirikisho. Kwa hiyo nguvu itakayopatikana pale naweza, kwa sababu huwezi kwenda kwa waziri ukaulizwa wewe nani, ukasema mimi Mayugwa, manake kule filamu zangu ziko doro, kwa unahitaji budget, lakini nitakapoenda shirikisho litasema vyama vyetu vinahitaji budget kwa wasanii wake. Kwa hiyo waziri kama kuna fedha zetu anaweza akatumegea. Unanifahamu? Kwa hiyo kama kuna kutumegea fedha zetu, kwa maana yake sasa milango imefunguliwa. Kwa hiyo sasa ndo pale niliposema huwezi ukapewa pesa mkononi, utaambiwa haya, andaa filamu na bajeti yake. Hiyo ndo pesa, hiyo ndo milango ambayo imefunguliwa kupitia shirikisho au itafunguliwa.
Haya, kupongeza sana Mayugwa kwa maelezo ambayo tulikuwa tukiyataka. Nawashukuruni, mimi niruhusuni nirudi sasa hivi.
Pia sisi tukushukuru sana mrajisi,
Asante bwana, tunashukuru sana Au tupo naye,
Bwana msimwache mkono, sio kwamba leo tena, na kwa sababu mimi nafuatilia kazi zake kwa sana sasa hivi.
tukushukuru sana.
Juzi nilikuwa na Mudi Sule, kazi yake ile tumeipenda sana. Na we Mudi huyu,
kazi zake ndo nafanya mimi huyu
Ni huyu
zile zote ninaziona. Oh, hongera.
zile za vipande vipande,
Kumbe ni mzuri sana.
nafanya mimi
Ile yule bodaboda pia kafanya hiyo.
ndio yeye, ndio yeye
Unakumbuka ile ndio kazi ya kwanza mimi ya Mayugwa kuiona ile. Ile boda kwa nani Joho Jaha jana?
ile kwa Jahaki
Ja King
Ja King, alafu we boda boda sio. Mimi ndo kazi ya mwanzo kumjua Mayugwa ile.
zote.
Na sasa ile nimeijua mimi sijaja Baraza la Sanaa.
kweli.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.